Aha, inakuwaje?
Fresh.
Mambo yanasemaje?
Mambo safi kabisa.
Ya bana, mishi inasemaje sasa?
Mungu ana bless.
Eh? Habari za wapi?
Kisarawe.
Ah.
Yeah.
Ya bana, naona kama hebu tuambie Kisarawe unapiga mishe gani sasa hizi?
Kisarawe nipo tunaimba imba.
Unaimba tu.
Eh.
Shule umemaliza lini? Maana last time tunawasiliana ulikuwa uko school wewe.
Shule nimemaliza tangia 2020.
2020?
Yeah.
Miaka miwili sasa hizi. Eh? Kwani kufaulu kuendelea na form 5?
Nilifaulu, nilichaguliwa chuo lakini pesa haikuwepo.
Ulichaguliwa chuo gani?
Mwalimu Nyerere.
Ah, form wewe umemaliza form?
Form 4.
Ah, ulichaguliwa kwenda Mwalimu Nyerere kusoma nini?
Procurement and Management Supply.
Ah, ngazi gani?
Diploma.
Diploma.
Eh.
Sasa hebu niambie kitu kimoja. Mbona unainama chini sasa? Unaona aibu?
Hamna.
Eh?
Hamna.
Kumekuwepo na stori nyingi sana mtaani kwamba una muonekano kama Mbosso. Ni wewe mwenyewe tu umeamua kuzusha au imetokeaje?
Hapana, sijazusha, ni watu wenyewe ndo wanaongea hivyo. Kwa sababu hata ukisema uzushe kama watu hawajakubali watakukataa. Lakini watu wenyewe ndo wanaanzisha hivyo.
Mara ya kwanza inatokea hivyo ilikuwaje mpaka watu wakaanza kufananisha?
Kwenye mitandao ilivyotokea sikustuka sana kwa sababu nilikuwa naona hizi taarifa tangia nipo shule kabla sijaanza kutumia simu. Kwa walivyokuja kwenye mitandao nikajidhibitishia tu kwamba marafiki zangu kumbe walikuwa wananiambia ukweli. Kipindi tupo shule walikuwa wanidanganya.
Ulijithibitishia kwa nini?
Yaani kipindi nipo shule marafiki zangu ndo walikuwa wananiambia darasani hivi, epi unafanana na Mbosso. Kwa hiyo nilivyoanza kujiingiza kwenye mitandao ya kijamii, comment za mashabiki nazo zinasema hivyo hivyo. Kwa hiyo kama nikapigilia tu msumari kwamba kweli tunafanana.
Ulikuwa unachukuliaje hiyo hali mwanzo? Mara ya kwanza kabisa watu wakikufananisha na Mbosso, Mbosso ni wa kiume na wewe ni msichana.
Nilikuwa nachukulia kawaida kwa sababu hata kwenye familia unakuta mtoto wa kike anafanana na baba yake au kaka yake, kwa hiyo kawaida tu.
Haikuondolea kujiamini?
Hamna. Inanipa kujiamini kwa sababu Mbosso mtu mkubwa.
Kwa nini?
Anafahamika sana, kwa hiyo kufananishwa naye ni kitu kizuri.
Umeshajaribu kutafuta namna labda ya kukutana naye?
Hapana, kwa sababu ni mtu mkubwa. Sidhani kama nitakutana naye kirahisi, labda pengine Mungu akipanga mbeleni, akitukutanisha mbeleni, lakini kwa sasa hivi nianze, yaani sasa hivi napambania kipaji, maybe kipaji changu kitakuja kunikutanisha naye baadaye. Lakini nikisema niache kipaji nitafute kuonana naye, nitafanya kazi, nitachukua muda sana.
Na uligundua lini una kipaji?
Kipaji tangia niko mtoto sana, nilikuwa shule ya msingi. Nilikuwa napenda kuimba, wenzangu ndo wakaniambia utakuwa una kipaji cha kuimba kwa sababu muda mwingi sana unatumia kuimba. Kweli nikaanza kufuatilia wasanii, hivyo nikajikuta napenda sana kuimba.
Nyimbo gani ulikuwa unapenda sana kuziimba?
Nilikuwa napenda kuimba nyimbo hizi hizi Bongo Flava. Nilikuwa napenda kumfuatilia Recho Kizunguzungu na wimbo wake ule Nashukuru Umerudi. Nilikuwa nauimba sana.
Hebu tuonyeshe kidogo.
Wimbo wa Recho? Sema muda muda sasa hivi mashairi nilishasahau.
Kidogo tupita melody hata kwa jaribio.
Sawa. Moyo wangu ulifanya dhuluma kwa kusaliti penzi lako wewe. Najua nafsi yangu ilichoma kwa kutambua upo mwenyewe. Aha. Ulipoondoka nilitapatapa. Nashukuru umerudi, nashukuru umerejea, nashukuru umerudi, unisamee nilokosea. Yes.
Mbosso nyimbo zake kuna nyimbo yote unapenda au unajaribu kuimba imba?
Ya, namfuatilia kwa sababu ana mashabiki wengi, anajua kuimba, nampenda, napenda sana kusikiza nyimbo zake.
Ngoma ipi unapenda kuisikiliza?
Kuna ngoma yake amefanya na Diamond inaitwa Karibu. I think alikuwa wanamuimbia Tanasha kipindi yupo ana ujauzito.
Unaijua vizuri?
Eh, naijua jua.
Tupe kidogo.
Sawa. Ishafika Sabasaba, tunakungojea, imebaki miezi miwili tu, embu siku sogea, tuna shauku na bashasha ya kukupokea, sio mimi na mama yako tu, na ndugu anakungojea. Na imani yangu inanituma, unanisikia baba yoyoyo, baba yoyoyo, na furaha yangu dongo kumung'unya anapobugia mama yoyoyo, mama yoyoyo. Asa dalili wazi wazi kuwa muda ushataubali, natamani useme zawadi, ila acha ninunue vigari. Yes.
Kuna picha nimeiona kwenye mitandao inakuonyesha kidole kama kina damdamu hivyo. Ulienda Zimbabwe ni na wewe?
Amna. Tupo na project fulani inakuja. Yes.
Ni project gani?
Mashabiki wasubirie wataona. Tuko na mambo fulani ya uigizaji.
Tukajua labda umechukua dola 40,000 zile zinazozungumzwa Zimbabwe, hizi ni uzushi wa mitandao.
Hapana, hapana. Ila wakija tutanani.
Kwani ni kweli zile story?
Tutakata. Mimi mwenyewe sijui, sina uhakika.
Una uhakika na hizo story? Ila unazisikia.
Nimezisikia sana.
Kwa hiyo mkaamua kuigiza.
Yeah.
Nini lengo la kuigiza?
Mimi nadhani nisiongee sana sababu watu nisimalize utamu, watu wataona tu kitakachofuata.
Umetambulisha ngoma na Ngajupa.
Yes.
Ni ngoma mpya. Nini kinafuata sasa hivi?
Yeah. Kuna vitu vingi vizuri ambavyo nikiongea nahisi muda hautoshi, kwa hiyo mimi niwaambie tu watazamaji na wanaonifuatilia waendelee tu kunisupport kupitia mitandao yangu ya kijamii, wakae attention kwa sababu mimi nafuatilia mawazo yao, komenti zao na najua kabisa nakuja na ujio gani. Kwa hiyo wasikae mbali na mimi, kuna vingi vizuri nawaletea.
Ikitokea mtu anataka kuendeleza shule itakuwaje?
Nitaangalia na kitu cha kusomea sababu anaweza akaniendeleza kwenye mziki nikaufahamu zaidi, lakini pia anaweza akanisomesha hata English course kwa ajili ya mambo ya lugha hivyo, au sanaa zingine, kwa sababu napenda sana sanaa.
Sio tena mambo ya procurement ambayo ulichaguliwa.
Hata hayo pia naweza nikasomea.
Bwana, asante sana. Sasa hivi uko chini ya lebo gani?
Sasa hivi bado sina lebo, but nina watu wananisimamia kama team Gravity Sound, hiyo inashughulika sana kwenye masuala ya kurekodi. Namshukuru Mungu sasa hivi kwenye kurekodi sipati shida. Tofauti na zamani ilikuwa inaniumiza kichwa sana, sina sehemu ya kuniingizia kipato, kwa hiyo hela za producer nakuwa napata shida. Kwa sasa hivi Gravity Sound ndio inasimamia H Girl kufika mbali.
Mademu ambao wanafanya mziki, demu gani unamuogopa sasa hivi? Unajua da, nikitia mguu nikaa kama yule.
Nikisema naogopa nitakuwa nakosea, ila mimi na appreciate watu wasanii wa kike wote ambao wanafanya vizuri, sababu wameaso sana, wanani inspire hata mimi. Wamezishikilia ndoto zao, hawajakata tamaa mpaka sasa hivi wapo juu. Kwa hiyo mimi nawapenda wote, nawafuatilia. Naamini na mimi siku moja nitakuwa sehemu kubwa.
Bana, asante.
Okay.
Mzee Wamikito nunu.